Karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV. Kila siku za Jumatatu huwa tunakuwa na mijadala iliyokaa kijamii zaidi. Jina langu ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa na somo moja matata kabisa ambalo litakuhusu wewe. Tukizungumzia tabia za binadamu kimaumbile na jinsi ya kuzikabili. Unawezaje ukazikabili tabia za binadamu za mtu unaishi naye kimaumbile, mumeo, mtoto wako ama mzazi wako, kama ni mkali sana ama kama ni mtu wa kununa sana bila sababu. Kuna watu wana tabia mbalimbali ambazo saa nyingine huwa zinatukera. Tabia hizi ziko kibiolojia, inatakiwa uzifahamu, kwa sababu labda unaweza ukasema umkimbie mume kwa kuwa ni mkali, ukaenda kuolewa na mpole ambaye ana tabia nyingine ambayo itakubidi vile vile ujipange namna ya kuikabili. Nisizungumze sana, ndugu yangu hapa Dr. Peter Mitimingi yupo, ni mwanasaikolojia, amekuwa akichimba hili somo na atakusaidia kukutoa hapa ulipo kuelekea kwingine. Asante sana Dr. Peter Mitimingi kwa kufika na kwa muda wako.
Asante sana.
Tukisema tabia za kimaumbile ni dhahiri zipo duniani na zinapatikana sio tu Tanzania, duniani kote.
Dunia nzima. Kuna aina mbili kuu za tabia. Kuna tabia ambazo mtu anajifunza kutokana na mazingira anavyoishi. Kwa mfano, mtoto akikulia mazingira fulani au mtu yeyote yule akikulia mazingira fulani atakuwa na tabia za watu fulani. Ukimhamisha ukampeleka katika mazingira mengine, pia atakuwa na tabia za yale mazingira ambayo umempeleka. Kwa hiyo ataadapt zile tabia zake kulingana na mazingira anayokwenda. Lakini kuna tabia sasa hizi za kibiolojia ambazo zenyewe huwa hazitegemei mazingira, zenyewe hazitegemei unakaa wapi, zenyewe hazitegemei umezungukwa na nani, kwa sababu ni tabia ambazo ziko kwenye damu, unazaliwa nazo. Katika psychology tunaita haiba.
Haiba.
Haiba ni aina za tabia. Na katika watafiti wa saikolojia walifanya utafiti na kugundua kwamba wanadamu wote duniani wamegawanyika kwenye makundi manne kitabia. Kundi la kwanza kuna watu wanaitwa kina sanguine. Kundi la pili kuna watu wanaitwa kina melancholy. Kundi la tatu kuna watu wanaitwa kina phlegmatic. Na kundi la nne kuna watu wanaitwa kina choleric. Kwa hiyo kuna sanguine, melancholy, choleric na phlegmatic.
Okay.
Sasa haya ni makundi ya kitabia. Na moja ya migogoro mingi sana inayotokea katika familia, katika jamii, katika mikusanyiko ya watu, moja ya tatizo kubwa, kichanzo kikubwa cha migogoro mingi, watu hawajuani. Unajua, usipomjua mtu utagombana naye. Kwa mfano Bwana Sam, ukikutana na kichaa, alafu kichaa akakupiga bega, ukajua kwa sababu kichaa, utamrudishia?
Hapana.
Kwa nini hautamrudishia?
Kwa sababu unajua ni kichaa.
Kwa sababu unajua ni kichaa. Je, ukikutana tu na janki moja hivi kavaa zake vizuri, kapiga pamba safi, alafu akakugonga, reaction yako itakuwaje?
Nitamind.
Utaona naye vipi wewe unanigongaje? Yaani utaanza kubishana naye pale, inawezekana hata ugomvi ukatokea. Kwa sababu unajua kwamba huyu mzima hatakiwi kunigonga. Alafu ukikutana na kichaa, hata kichaa kikugonga, hata kichaa kikutupia jiwe, wewe badala ya kukasirika unatabasamu, unalikwepa huku unatabasamu, unaenda na zako.
Unaendelea na zako
Why? Kwa sababu unamjua, kwa sababu ni kichaa.
kwamba ni kichaa. Naam.
Kwa hiyo na kwenye somo la saikolojia mojawapo linasema kwenye kila watu 10 kuna vichaa wawili ambao lazima watakushuka. Kwa hiyo unapokaa kwenye kundi la watu lolote lile ambalo lina zaidi ya watu 10, ujue 8 tu ndo wazima, wawili ni vichaa.
Ni vichaa.
Sasa turudi kwenye haiba.
Naam.
Haiba ziko 4. Ukimjua mume, kwa sababu pia kwenye ndoa unaweza kukuta mume ni sanguine, mke ni melankoli. Ndoa nyingi sana kulingana na haiba zinasema wanaume wengi wanaoa sanguine. Melankoli wanaoa sanguine. Melankoli wengi wanaolewa na kina sanguine. Kwa hiyo sanguine inaendana na melankoli, koleriki inaendana na phlegmatic. Kwa hiyo koleriki wengi wameoa phlegmatic, phlegmatic wengi wameoa koleriki, sanguine wengi wameoa melankoli, melankoli wengi wameoa kina sanguine.
Naam.
Sasa msikilizaji atakuwa, mtazamaji atakuwa anauliza, sasa kina sanguine kina melankoli ndo manini na dudu gani hayo jamaa anaongea sasa?
Hapo sasa.
Sanguine ni aina ya watu wa kwanza ambao wenyewe wanaongozwa na emotions, wanaongozwa na hisia, wanaongozwa na msisimko. Ni watu ambao wana kiwango cha juu sana cha msisimko kuliko makundi mengine yoyote.
Okay.
Ni watu ambao kwanza ni wacheshi. Yaani akiingia tu kwenye daladala hajuani na mtu, hakuna anayemjua, ataanza kuwasalimia watu, ataanza kuongea, ataanza kupiga nao, jamani vipi?
Habari zenu bwana.
Yaani jamani mnaonaje magazeti ya leo? Jamani mmemsikia fulani? Jamani mmesikia? Ataanza kupigisha watu story pale. Yaani utafikiri jamaa anaongea na hao watu wanajuana. Sasa ukute amekutana na sanguini mwenzake.
Bwana
Sanguine wawili wanaweza leta vurugu basi zima, yani hamna kuelewana, mazungumzo, kumbe ni kuna sanguine hao wawili.
wawili.
Kwa hiyo kina sanguine ni watu ambao wanapenda sana kuzungumza, wanapenda sana kuongea, ni watu ambao wenyewe mambo ya mipango mipango huwaga wanaga wanaishi sana na mipango. Ni watu ambao wanakwenda zaidi na matukio.
Wachangamfu.
Wachangamfu wanachangamkia matukio kuliko mambo ya mipango. Kwa hiyo ukikutana na sanguine unaona kuna sherehe wapi? Iko nani kule Kunduchi, twende bwana, twende zetu. Yaani hajiulizi kwamba alikuwa anaenda wapi, au alikuwa amepanga nini na nini. Yaani hiyo kote inaishia pale, ana change dakika hiyo hiyo anaenda kwenye shughuli zako. Kwa hiyo ni watu ambao ni wachangamfu sana, ni watu ambao ni wacheshi sana, ni watu ambao wanapenda kukaa na watu, ni watu wa watu. Yaani sanguine na watu ni pete na kidole. Ni watu ambao wanapenda sana kukaa na watu, ni watu ambao wanapenda kuongea, ni watu ambao wanapenda kuchekesha, wanapenda kufurahisha. Watangazaji wengi sana wako kwenye kundi la kina sanguine, wachekeshaji wengi sana, comedy wengi,
Wachekeshaji, The Comedy Show.
karibu 99% ya comedy. Huwezi kuwa comedy kama uko kwenye lile kundi la kina sanguine.
La sanguine. Na ndio maana kila mtu hawezi kuchekesha.
99% ya wachekeshaji wengi wako kule, watangazaji wengi wako kule na kadha. Kwa hiyo sanguine wanaongozwa zaidi na misisimko na hisia. Lakini kuna hili kundi la pili linaitwa melankoli. Melankoli sasa wao ni aina la watu ambao wenyewe wanaongozwa na logic. Wanaongozwa na sijui zinasema logic kwa Kiswahili, yani kama sababu kwamba kwa nini nifanye hiki, nitafanyaje fanyaje. Kwa hiyo wao hawaongozwi kwa msisimko. Kwa hiyo sanguine anasisimka kwa haraka, hata kama ni kwenye mikutano au wanaahidi kwenye harambee fulani, sanguine, jamani, kila mtu achangie. Sanguine haraka sana amesema weka milioni hapo, hata hajui anaitoa wapi, hata hajui kwamba nitailipaje ilipaje, bwana andika milioni hapo. Yani kwa sababu kasha anaongozwa na msisimko. Ukifanikiwa tu ukamsisimua sanguine, hata kama ana hela ya mboga mfukoni anatoa.
Bwana we.
Ukimsisimua sanguine, hata kama kuna hela alikuwa amepanga kwenda kufanya jambo fulani, anaahirisha lile, anakupa. Maadam tu hisia zake ziende juu. Akiinua hisia zake, decision making inaenda chini. Kwa hiyo anaweza akaamua chochote kile kinachokuja mbele yake. Tofauti sasa na ile kundi la melankoli, lenyewe haliongozwi na misisimko, lenyewe linaongozwa zaidi na logic. Wewe bwana, wewe unasema twende Kunduchi, kwanza kuna nini? Alafu mimi sina kadi, nikifika kule nitaingiaje ingiaje? Alafu napokwenda kule hizi kazi zangu hapa namwachia nani? Kule nikokuwa nakwenda ile safari yangu kule. Kwa hiyo anaanza kuweka sababu kwanza, kuipanga kwenye logic kwanza, kwa nini niende? Anajiuliza maswali mengi, why should I go? Kwa nini niende? Kuna faida gani? Na hata kama naenda how? Naendaje endaje? Unanipeleka kwenye sherehe, tutamaliza saa 8 usiku.
Okay.
Mimi sina basi, sina gari, hakutakuwa na bodaboda, hakutakuwa na usafiri, narudije nyumbani?
Sina usafiri.
Kwa hiyo yani melankoli kabla hajakwambia ndio twende, kuna maswali anajiuliza mengi kwanza, lazima yawe clearly, yajibiwe ndio aweze kuambia ndio.
Ajiridhishe.
Kwa hiyo ukikuta melankoli wengi sana kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye mikusanyiko ya watu, unaweza ukamwambia jambo lako asikwambie ndio. Asikupe jibu hapo hapo, anakwambia subiri. Sasa subiri nini bwana? Hebu sema bwana, nipe basi jibu. Akwambia ngoja kwanza nitakwambia. Utaniambia nini bwana, unanichelewesha bwana. Wewe niambie sasa hivi. Akwambia bwana subiri.
Sasa.
Kumbe ni watu ambao they process very slowly. Wana process taratibu sana. Kwa hiyo hata kama ni mume, mkeo kama ni mume ndio melankoli, mke ni sanguine, anakuja kuomba ruhusa, bwana kesho mimi naenda mahali fulani au asubuhi mimi naenda sijui kitchen pale, anambia mbona uko umeniambia?
Kitchen party.
Sasa ndio nakwambia. Sasa nakwambia sasa hizi. Sasa melankoli anataka umwambie at least a wiki kabla.
Ehe, kwamba nitakuwa na
Wiki ijayo kutakuwa na kitchen party. Aha, alafu yule bwana anaanza kuliprocess. Kwa hiyo naomba ruhusa, anakwambia ngoja nitakujibu. Tena kesho unamkumbusha, tena kesho unamkumbusha. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana kwa melankoli kuprocess kitu mpaka kuweza kuja kukifikisha mahali fulani. Na mara nyingi huwa nalinganisha sanguine ni kama yale maharage, wanasemaga maharage ya sijui ya wapi yale unachemsha tu, yani ukienda kuoga ukirudi unakuta yashaiva.
ya Mbeya.
Ya mara moja yameshaiva. Melankoli ni kama yale maharage ambayo unachemsha, unaweka maji mengi, unaenda Kariakoo, unarudi unakuta bado anachemsha, unaongezea maji, unachukua mtoto unaanza kumsuka, unamaliza, hayajaiva, unamsuka wa pili, hayajaiva, yanaiva taratibu sana.
Bwana we.
Melankoli anasisimka kwa taratibu sana.
Kwa mfano, nataka nimchumbie melankoli binti, nataka nimuoe. Jibu lake ni lazima niwe mpole manake.
Watu katika haiba sasa wanasema, watafiti wa psychology wanasema ndoa ili iweze kudumu vizuri, melankoli anapaswa aoane na sanguine.
Okay.
Kwa sababu melankoli ana hisia kali za ndani, hasisimki kwa nje, lakini anasisimka kwa ndani. Sanguine hasisimki kwa ndani, anasisimka kwa nje. Kwa hiyo ukiwaunganisha Wanakuwa pamoja. Sanguine kwenye madhaifu, sanguine ni mtu rafurafu. Yaani sanguine hapangi vitu. Ukiingia nyumbani kwa sanguine, rafu rafu, ukikuta kama ni kijana au binti ambaye ni sanguine, unakuta shuka liko pale, neti haijatolewa, mto uko chini kule. Kama ni mama unakuta mto wa kulalia uko kwenye friji, chaja ya simu iko kule.
Masizi.
Yaani unakuta vyombo, unakutana sufuria mlangoni, mwiko watoka juzi wa ugali haujaoshwa, nguo chafu ziko pale pale, nguo safi ziko pale pale. Akitaka kuvaa anachukua mule mule kwenye pipa moja, ananusa ndo ajue kama hii ni shavaa au sijavaa.
Bwana
Yaani zote ziko mahali pamoja. Huyo ni sanguine.
ni sanguine, okay?
Melankoli anataka mpangilio. Melankoli anataka kama ni shati zinakaa mahali pake, suruali mahali pake, chaja ina. Melankoli hataki chaji kutafuta kwamba sijui chaji yangu iko kuna mahali maalum kwa kuweka chaji. Kuna mahali maalum kwa kuweka vitu hivi. Kuna mahali maalum kwa kuweka vitu. Yaani kila kitu kimepangwa kwenye mpangilio, sio vitu vya kutafuta ovyo ovyo. Sasa melankoli na melankoli wakioana lazima moto utatokea.
Bwana.
Kwa sababu wote wana hisia za ndani tu.
Kwa nini?
Sanguine na sanguine wakioana lazima pia moto utatokea kwa sababu wote wana hisia za nje tu. Kwa hiyo melankoli na sanguine ndio wanatakiwa waoane ili wa balance. Mmoja anavuruga, mwingine anapanga. Mwingine anapanga, mwingine anavuruga. Lazima mmoja anavuruga, mwingine ndio inaita ile balance. Maana mguu wa kulia na wa kushoto haiko sawa. Ukiangalia mguu wa kushoto na mguu wa kulia haifanani.
Yeah.
Ili kuweka balance kumfanya mwanadamu atembee vizuri, lazima unaona mguu mmoja mpana kidogo, mwingine mwembamba. Haiwezi kuwa sawa yote. Sasa sanguine na sanguine wakikaa pamoja ni moto. Ni moto lazima uwake.
Bwana we.
Kwa lazima hizi haiba zitofautiana ili kuweza kuleta balance.
Yeah, bwana Dr. Mitimingi ni mjanja sana, alikuwa anatazama sana. Ukweli ni dakika 45 kwa sasa, muda mchache ujao director ataturudisha very short, very soon. Tutarudi na tutaendelea. Baada ya kuwajua sanguini na melankoli, sasa Dr. Peter Mitimingi anaendelea ili ujijue upo kwenye aina gani na uoane na mtu aina gani ama uishije na mtu wa aina hiyo. Yeah.
Yeah, so sanguine na melancholy ndio katika saikolojia anasema hizo ndio haiba zinazoendana, ni wakioana ndoa itaenda kwa muda mrefu sana, kwa sababu mmoja ana haiba ya kali ya ndani, hisia kali za ndani, mwingine ana hisia kali za nje, zita balance. Partner wa pili ambao wanaendana ndoa zao zinadumu vizuri ni koleriki na phlegmatiki. Sasa koleriki ni watu gani? Koleriki ni watu wakali. Wengi wa koleriki ni wakali, wengi wa koleriki wakatili, wengi wa koleriki ni watu ambao anataka wewe ufanye maamuzi yake bila kujali yanakuumiza au hayakuumizi.
Bwana we. Eh?
Koleriki anataka ufanye maamuzi yake bila kujali unapenda au upendi, unaumia au uumii.
Haupendi. Bwana. Utajijua.
Koleriki ana principle yake moja kwamba nipishe, akiwa na jambo lake, nipishe nipite, nipe njia nipite, au napita juu yako na kukanyaga.
Eh?
Kwa hiyo unaamua eza nisikukanyage, niachie nipite, hata kama kupita kwangu kutakuumiza au kutakudhuru, lakini give me away.
Aidha ashuke kwenye gari apasue tairi zako.
Kama unipi njia, mi napita juu yako. Ukibaki chapati, shauri lako. Kwa hiyo koleriki ni watu ambao hawanaga huruma, ni watu wakali, ni watu ambao wako very straight na mambo yao, yani kufanikisha mission yake, sio kuangalia kwamba wewe utanufaika vipi.
Ai bwana. Hawaingiliwi.
Yeye anaangalia kwamba yeye mission yake itafanikiwa vipi kwa kukutumia wewe, bila kwamba unafanikiwa ama ufanikiwi. Wengi sana wako kwenye kundi hilo. Ndio maana aiba ambayo inaweza kuendana na koleriki wakaishe vizuri ni phlegmatic, kwa sababu phlegmatic ni watu wapole, phlegmatic ni watu wa amani, phlegmatic hawataki ugomvi na mtu. Phlegmatic hata akikukopesha anaogopa kuja kukudai.
I said?
Anakukopesha lakini ile kwamba bwana sasa tarehe imefika nilipe, anaogopa kudai. Huyo phlegmatic ni watu wa amani. Yani akishaona kwamba nikiongea itavuruga amani, anaamua nyamaza. Akishaona kwamba kuongea kwangu mimi kunaweza kukaleta tafulani yoyote, yuko bora apate hasara, amani iwepo, kuliko amani isiwepo ikapatikana vurugu.
Achane na hiyo.
Ndio maana anawezana na koleriki, kwa sababu koleriki ni mbabe. Sasa ujue kwamba koleriki sio tu mwanaume, anaweza kuwa mwanamke.
Eh?
Kwa hiyo ukimkuta mke ndio koleriki, mke alafu mume phlegmatic, ujue hiyo familia inaongozwa na mke, sio mume.
Eh.
Kwa ndio unakuta familia nyingine mama ndo mwenye maamuzi katika familia, sio baba. Unaweza ukaenda kuomba hata fagio, unaambiwa sasa bwana hapa bwana mngoje mama mwenyewe aje, utaongea na mama mwenyewe na au kitu chochote kile.
Wacha bana. Fagio tu. Eh.
Kama mama hajasema upewi.
Mpaka mama atie, basi ujue mama huyo ni koleriki. Na ndio maana kuna baadhi ya familia huwa wanachanganya na uchawi na ushirikina. Wakiona mama kama huyo wanasema huyu mwanaume kapewa limbwata. Kwa sababu yani mwanaume afurukuti kwa mkewe, mkewe ndo kila kitu, mkewe ndo anaamua kila kitu, mkewe ndo anapanga budget.
Yeah.
Yani kuna mwanaume anafanya kazi, mke hafanyi kazi, lakini mwanaume akimaliza tu kupokea mshahara anaubeba kama ulivyo.
Kwa mkewe.
Akitoa hata harufu utaona moto wake huko nyumbani. Hii buku ulipeleka wapi? Hii buku ulipeleka wapi? Ulitolea ukanunulia nini? Kwa sababu wewe mwanamke anataka mshahara kama ulivyo. Yeye ndo anapanga matumizi. Unamkabidhi hata nauli ya mume kwenda kazini, unakabidhi kwanza mshahara, afu yeye ndo anakupangia kwamba hii hapa nauli, au ushapanda magari sana, hii kurudi tembea.
Nauli.
Wiki hii utakuwa unatembea wakati wa kurudi. Hizi hapa tunanunulia mboga. Hizi hapa tunapeleka watoto shule. Ni mke. Kwa hiyo koleriki ni watu wakali. Awe mwanaume awe mwanamke. Ni watu wakali na ni watu ambao wanataka wao wanachokitaka wao ndio kitekelezeke, lakini sio unachokitaka wewe. Lakini pia moja ya sifa nzuri ya koleriki, hiyo nimesema ni negative, lakini moja ya sifa nzuri ya koleriki, koleriki ni watu wazuri kwenye leadership, uongozi.
Uongozi.
Viongozi wengi ni koleriki,
Wababe.
babe, kwa sababu iko ndani ya damu.
Ya damu.
Kwa hiyo viongozi wengi tu makanisani, misikitini, jeshini, kwenye taasisi mbalimbali, kila mahali.
Jeshini. Nchi mbalimbali.
Mtu ambaye ataweza kuongoza kampuni vizuri, ataweza kuongoza shughuli vizuri, lazima awe koleriki. Na hata kama akiwa na aiba nyingine, kwa sababu mtu anaweza akawa na aiba mbili, lakini kuna ile aiba inayo dominate.
Walinzi.
Lazima kama itakuwa na ile second temperament au aiba ile ya pili, lazima iwe ya koleriki kwa mtu ambaye ni kiongozi. Watu kama phlegmatic hawafai kwenye uongozi na hawawezi hata ukimpa kuongoza.
Watu wapole.
Phlegmatic ukimpa uongozi, kampuni itakufa, shirika itakufa, familia zitakufa, kwa sababu ni watu ambao wenyewe kama wenyewe hawana zile drives, hawana ile mishipa ya uongozi ndani mwao. Iko kwa koleriki, iko kwa melankoli. Ni watu ambao ndio wana hiyo mishipa ya uongozi. Hiyo sifa yao njema, wana uwezo mkubwa wa kuongoza, tofauti na hawa kina koleriki.
Wa kuongoza.
Kina sanguine wao pia kwenye uongozi sio wazuri.
Sanguine ambao ni wacheshi maana
Kwa sababu wao, kumbuka ile key idea ya sanguine anaongozwa na msisimko, hisia. Sasa sanguine akisisimka, uwezo wa kimaamuzi unaenda chini. Kwa hiyo kwa kiongozi ni kitu kibaya, kwa sababu kama utakuwa unaongoza kwa kutegemea msisimko, pale unaposisimka, msisimko ukiisha, haijalishi aliahidi nini. Na ndio maana sanguine wengi ndio wa kwanza wanaongoza kwenye ahadi, kwenye maharusi, kwenye michango, sijui nini natakiwa andika pale, mimi nitatoa. Sijui mwenyekiti, ng'ombe mimi nitatoa ng'ombe mzima, ukumbi nitalipa mimi, matarumbeta nitatoa mimi. Alafu hiyo amesisimka. Misisimko ikiisha, ahadi zote usitegemee.
Baada akisha unagonga kopa
Na ndio maana tunasema sanguine akikuahidi kitu unapiga 50-50.
bwana.
Yaani unaichukua ahadi yake huku unatengeneza njia mbadala, plan B, kwa sababu sanguine ana asilimia kubwa ya kutotimiza alichokiahidi.
Huenda isitoke.
Ni watu ambao hawapendagi mambo ya akaunti. Sanguine unampa akaunti ya nini? Yeye ni mtu wa events, ni mtu wa matumizi. Sanguine wengi hawanaga hela mfukoni. Yaani anapokea mshahara leo, kesho hana kitu, yani hana kitu kabisa, mifuko empty.
Kesho ana hata 100.
Kadi kama ni akaunti ya benki ni ile ya kupitishia tu mshahara, sio kuutunza.
Sawa, sasa kwa hizi dakika 3 ambazo zimebaki, asilimia kubwa kwenye familia zetu, kwenye mahusiano na kadhalika, watu wanakumbana na koleriki yule mkali. Huwa wanakumbana na koleriki, watu wababe wakali wenye maamuzi. Niliweka viatu vyangu hapa, nani kasogeza viatu vyangu? Nimevikuta hapa wakati nimeweka.
Huyo melankoli, huyo melankoli.
Sasa namna ambavyo watu sasa wanaweza kukabili haya mambo yasiwadhuru.
Ndio maana nasema kwanza inabidi umjue. Umjue sio tu mume wako, ujue hizi aiba zote. Kwamba koleriki anakuaga hivi, kwa sababu katika familia za kuta baba ni koleriki, mama ni phlegmatic, mtoto wa kwanza ni sanguine, mtoto wa pili koleriki, mtoto wa ngapi. Kwa hiyo ukijua hizi aiba, kwa hiyo utajua kama baba ni melankoli. Unajua kabisa kwamba kiatu chake, viatu vinakaa pale, nguo zinakaa pale, suruali zinakaa pale, chaji ya simu inakaa pale, na baba hataki chaji ya simu ihamishwe pale. Baba hataki viatu vihamishwe pale. Unajua huyu ni melankoli, ni mtu wa mpango. Hata ofisini kila kitu unakuta ame design, yani faili moja liko pale, faili nyingine liko pale, unajua huyu ni melankoli. Ukienda ofisini ambako faili halijulikani faili gani ni faili gani, Ujue hapo sanguine ndo ameshika hiyo ofisi. Yaani ikifika wakati wa kutafuta document fulani, asa atachukua siku nzima, manake makaratasi malundo lundo, maboksi, mafaili mafaili, yani kila mahali hakuna mpangilio. Unajua hapo yuko nani?
Sanguine.
Sanguine anaamka tu atandiki kitanda, yani neti anaiacha vile vile, akirudi usiku anaingia tu kama kandege, analala tena, asubuhi anachomoka, neti inabaki vile, atandiki kitanda, afanye nini? Unajua ni moja ya weakness ya sanguine, hana mpangilio katika vitu vyake, tofauti na melancholy au choleric na wengine. Lakini katika ndoa sasa, watu ambao ni wazuri kwenye kutunza ndoa zao, melancholy na sanguine na
Wachekeshaji kama sisi eh?
yani watu ambao wana uwezo wa kutunza matumizi, kujali, care ni melancholy na phlegmatic.
Asante. Kwa kifupi wewe ni nani? Ni sanguine?
Mimi utabidi sasa nimekuambia tabia zote hizo, alafu wewe ndo unitafute sasa, unikute kwenye line hapo, niko kwenye line gani?
Alafu itabidi nikutafute. Sasa nitakutafuta. Mimi mwenyewe bwana nikitoka hapa naenda kujitafuta. Tuonane siku ya kesho.
Hotmix inadhaminiwa Coca-Cola.